H Baba ambaye ni timu Harmonize kwa sasa hivi, ama mtu ambaye yuko karibu sana ama yuko upande wa Harmonize, ameshangaza watu mara tu baada ya kuposti video akiwa na Mzee Abdul ambaye ni baba mlezi wake Diamond Platnumz, jambo ambalo kila mmoja amelipokea kivyake na reaction imekuwa ni kubwa sana, huku wengine kumwambia H Baba ni mnafiki, lakini wengine kumnanga ama kumsakama huyu baba Mzee Abdul kwa comment kali kweli kweli, na kumwambia mzee Abdul kwamba aache kutumiwa na mambo mengine kama hayo. Unafahamu, unapomzungumzia H Baba nowadays amekuwa na ukaribu wa Harmonize na kama unavyofahamu team Harmonize na team Diamond Platnumz ni vitu viwili tofauti. Kwa ambaye ana ushabiki na Harmonize hawezi kuwa na ushabiki na Diamond Platnumz. Nazungumzia ule wa kidamu damu kabisa, kwa sababu kuna wengine mziki ili mradi tu mziki unasikiliza wa Harmonize, unakuja tena unasikiliza wa Diamond, unasikiliza wa Alikiba, ili mradi tu maisha yaende. Lakini kuna watu wengine ambao wako na utimu kabisa na Harmonize ambapo hata WCB hawaelewi kabisa. Sasa namzungumzia huyu H Baba ambaye pia alifanya wimbo ule wa Attitude pamoja na Harmonize, lakini mule ndani alikuwepo pia hadi Awilo Longomba. Sasa baada ya ule wimbo kutoka, tukamwona H Baba yupo karibu sana na Harmonize, mpaka wengine wakaanza kusema kwamba huyu bana ni chawa au Harmonize nowadays ama ni vipi? Sasa huyo huyo ambaye kipindi kile alikuwa anasemekana kwamba ni chawa wake Harmonize, leo hii amekuja kuposti video akiwa na mzee wa Dudu la Yuyu Aga, namzungumzia mzee Abdul ambaye awali tulikuwa tukimfahamu kama baba Diamond Platnumz, lakini kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo yalitokea mwaka jana, of course ni mwaka jana wala yes, yalitokea mwaka jana, ikawa ni dhahiri kabisa ama tukathibitisha kabisa kwamba Diamond Platnumz si baba, I mean, si mtoto wa mzee Abdul, bali mzee Abdul alikuwa ni kama baba mlezi tu, ila baba mzazi ni marehemu Salum Nyange ambaye kwa sasa tayari yani hayupo, ametangulia mbele za haki. Na hayo yote aliyafichua mama wa Diamond Platnumz ambaye ni Bi Sandra, kupitia kipindi fulani vipale Usafini. Sasa mambo yakawa ni mengi kweli kweli. Leo hii tunaiona timu Harmonize imerekodi ama iko na mzee Abdul. Je, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Swali ni hilo. Lakini kwa upande wa comment huku, kama sio mvumilivu unaweza hata usizisome, kwa sababu kila mmoja amekuwa akizungumza kivyake kwa namna ambavyo amelipokea hili jambo. Inakuwaje adui sasa awe na baba wa adui yako? Yaani tuseme unafahamu kama unamchukia mtu, ina maana hata familia yake pia hauwezi ukaambatana nayo. Yaani kwa maana kwamba ukimchukua yule mtu wa familia yako ukajifanya kama ni rafiki yako, jua kwamba kuna kitu ambacho unakitafuta. Mara nyingi sana unapomchukia mtu fulani ama mtu fulani anapochukiwa, basi ile chuki mtu anaisambaza kupitia hata familia nzima na anapunguza kabisa hata ukaribu na members of the family. Sasa unapomzungumzia mzee Abdul, japokuwa ni sawa hayupo, tunajua sasa hivi hana undugu kabisa na Diamond Platnumz, yani hakuna undugu kabisa, lakini kuna vile viashiria kwa maana kwamba bado ni mwanafamilia, kwa sababu hata Diamond mwenyewe alikiri kwamba no matter what happened, Queen Darleen atabaki kuwa dada yangu. Na unafahamu Queen Darleen na mzee Abdul, Queen Darleen ndio baba ndio, yani mzee Abdul ndio baba mzazi kabisa Queen Darleen. Sasa inakuwaje leo baba anasaliti watoto wake? Ndio swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza. Na imekuwaje H Baba leo hii ukamchukue huyo mzee ambaye unafahamu kabisa yuko timu nyingine, alafu una rekodi video kiasi kwa alafu unaziposti, jambo ambalo pia watu hawajalipokea vizuri. Kuna video kadha wa kadha kama tatu hivi ambazo H Baba ameziposti, ameandika, aliweka hapa hashtag akaandika itaendelea baadaye 2022 mzee wangu pia namkubali sana mzee Abdul. Watu wakacomment kweli hapa, akamwambia wewe H Baba, wewe ni mtoto wa kiume, embu acha unafiki. Wengine wakasema kuna siku wasanii wa TZ watakuja kupigana risasi, huku wengine wakisema kwamba Huyu mzee anajiharibia mwenyewe. Yes, yani kwa maana kwamba huyu mzee anajiharibia mwenyewe kwa mambo ambayo anayafanya. Hii posti nyingine hapa H Baba aliandika, nipo na fadha wetu namkubali sana, tuna furaha kutoboa 20 na 22. Acha tujichekee, usitununie hizi furaha zetu, tafuta furaha yako na wewe. Akamalizia hivyo na comment ni nyingi sana. Sasa hapa tunajiuliza, H Baba ndio kamtafuta mzee Abdul ama mzee Abdul ndio kamtafuta H Baba, na ni kwa nini wamekutana? Ehe, wengi sana wamecomment hapa, wengine wanasema asa hiyo ikusaidie nini, ila sisi tunajua munaomba kazi WCB kiujanja ambao wakichoko. Mtu unajifanya kuswali alafu unakuwa na mambo ya kiwaki. Huyu hapa anasema jamani mna swali. Anyway, huyu hapa anasema kwamba acha, yani wewe kwa kutafuta kiki wala haupati na matusi juu. Yani hawa ni watu ambao wanamsema sana huyu H Baba, wanaona kama ni mtu ambaye anatafuta kiki. Kuna hii nyingine sasa ambayo ameandika hapa tena kusema mzee anasema anamkubali sana Diamond Platnumz ama anampenda mtoto wake. Sasa jamani, wakati tunafahamu ama tayari imeshaeleweka kwamba huyu si baba Diamond Platnumz, inakuwaje H Baba leo aweze kuandika haya? Ina maana na yeye yuko upande wa huyu mzee, kwa maana kwamba anaamini kwamba wale walimkataa tu mzee Abdul, ila ni wa familia ama ni kweli baba yake ni biological father wake Diamond Platnumz. Zamani kwa nini ameandika hivi? Ngoja nikusome. Ameandika 2022 imenikutanisha na mshua mzee wetu, namkubali sana kiukweli. Mzee anamkubali sana Diamond Platnumz. Nimeongea naye ameniambia kitu kimoja, embu mpunguzie sindano mwanangu. Nimemwelewa mzee wangu na muheshimu sana. Baba mwenzio ni baba yako pia. Mzee Abdul ni mzee wangu, namkubali, ananikubali. Ila sindano kwa mwanae hataki. Kaniambia nampenda sana mwanangu. Asante kwa ushauri mzee wangu na kukubali sana. Nimefurahi sana, ila sindano kupunguza najifikiria. Aga aga hili goma uliua sana mzee wangu, big up sana. Kwa aliandika hivyo kwa kumaanisha kwamba huyu mzee Abdul mara tu baada ya kukutana hivyo alimwambia kwamba anamkubali zaidi Diamond Platnumz. Anakwambia ameongea naye na anasema mpunguzie sindano. Sindano kwa maana kwamba yani apunguze kumzungumzia ama kumsema sana huko mitandaoni na mambo mengine, kama yeye kama baba inakuwa inamuumiza. Kwa hiyo aache. Sasa H Baba anakuambia kwa kuwa anamheshimu mzee, lakini pia baba mwenzio ni kama baba yako, anazungumzia huyu ni baba Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kama baba yangu pia, kwa hiyo natakiwa kumheshimu na kufuata ushauri wake. Kwa hiyo sindano hizo kaniambia hataki, yani apunguziwe sindano. Lakini H Baba anakuambia kwenye kupunguza sindano atajifikiria. Sasa ni watu ambao wanataka kufanya wimbo pamoja ama ni vipi? Kwa sababu nafahamu mzee pia kipindi cha kati hapa aliingia kwenye game na kuna baadhi ya nyimbo ambazo amezitoa pia anaimba mule ndani. Watu wakasema hii familia kumbe yote ni wasanii ama ni kitu gani? Sasa kutokana na hii pia wengi wamecomment hapa. Huyu anasema Diamond kamkataa baba yake kabisa wanavyofanana hivyo ise. Huyu anasema mbona anashobokea baba wa wenzie, baba za wenzie, wazazi wake wako wapi? Kwani alafu huyu mzee simpendi tabia zake, au anajua Simba atamaindi, yuko bize na mziki wake. Nyie uzeni sura zenu mbaya kaa fenesi ovyo. Huyu anasema ila mimi naona akifanana na Diamond, mbona waseme sio baba yake mzazi, hawa wanayarudia yale mambo mengine. Huyu hapa anasema yani kama ni roho ya kichawi basi nahisi ninayo kwa huyu mzee. Huyu anasema kwamba anyway, comment nyingine hazisomeki, lakini ndo hivyo bana. Watu wengi sana wameshindwa kuelewa kwamba hili jambo limekuwaje na kuwaje wewe haters leo hii uende ukakutane na baba wa haters wako alafu unaandika mambo kama hayo, kwa maana kwamba ati mzee kasema anampenda mtoto wake, anamkubali Diamond Platnumz. Why? Watu wanauliza umetumwa ama ndio kiki? Ni kwa nini unafanya hivyo? Huku wengine ukimwambia mzee Abdul anajiharibia mwenyewe, na ndio maana huenda ndio Ya yeye mpaka kukataliwa, na sio kukataliwa tu bali hata kupewa ule msaada, kwa maana kwamba akienda kule kwa ajili ya pesa, sababu baba mlezi tunafahamu ni mtu ambaye ana play part kubwa sana, tunajua hilo, hata kama baba mzazi ni mwingine. Na inapotokea imeshafahamika ukweli, kuna ile hali ya kujali mtu ama kujali utu ama uthamani, kwa maana kwamba unamkea, unamjali, unamhudumia na mambo mengine kama hayo. Sasa tumemwona Mzee Abdul mara kwa mara anazunguka kwenye media na kusema kwamba hivyo Diamond ni 1 2 3. Sasa wengine wanasema huenda hizi tabia zake ndo zinafanya ile familia iweze kukasirika na isiweze kumwangalia, kwa sababu ona sasa anavyokuwa ni kama anatumika fulani hivi, jambo ambalo hakuna mtu ambaye anaweza kaelewa ama ni jambo ambalo halipendeki. Anyway, mtazamo wako ni upi mara tu baada ya H Baba huyu ambaye ni timu Harmonize kupiga picha ama kuchukua video akiwa na Mzee Abdul, huku akisema kwamba ati Mzee Abdul anamkubali sana ama anampenda sana mwanaye ambaye ni Diamond Platnumz? Anyway, drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.